Atakayekaa katika hema yako? Nani atakayepanga katika mlima wako mtakatifu? Jibu: mwenye kutembea kwa haki na kutenda haki, anayesema kweli moyoni mwake, yeye asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hatendei rafiki yake mabaya, wala halaumu jirani yake. Machoni mwake mwovu anadharauliwa, lakini anaheshimu wale wanaoogopa Bwana. Yeye anayeapa kwa haraka kwa hasara yake mwenyewe, wala hageuki. Hatoi mali yake kwa kula riba, wala hapokei rushwa amharibu yeye asiye na kosa. Mwenye kutenda maneno haya hataondoshwa milele. Amen. Taomba sisi sote na Mungu atubariki. Mungu Baba yetu unayeishi mahali pa kuinuka, tunakuasante na kushukuru Seigneur de Grace Jésus kwa makuu na maajabu ambayo umetutendea kwa ulinzi tangu asubuhi mpaka sasa. Na tazama, mfalme wa salama, imekupendeza uongoze hatua zetu kulingana na kusudio lenye tulikuwa nalo kwenda kukusanyika, na umetufikisha salama ndani ya makao matakatifu, mahali ambapo uliandaa kwa ajili yetu ili tuweze kuitia jina lako hapa na kuleta mizigo yetu inayotulemelea kwako kupitia mahali hapa. Mbingu zako sasa, Seigneur de Grace Jésus, zikae pamoja nasi na zijiunge pamoja nasi kwa hiki kitendo ambacho tumetenda magharibi ya leo. Kila ndugu na dada na mimi vile vile ututazamie chini ya damu yako, utukubali sawa vile vyombo tu vidhaifu, lakini tuone mkono wako katika yote yatakayofanyika, sababu kwa Mungu avye hakuna aliye kama wewe. Wewe unajitoshelea kwetu, utusaidie na utuwezeshe na kutusikiliza katika mambo yote, kwa kuwa tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tutaketi na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tutasoma sifa za wana na binti za Mungu ndani ya jina la Yesu Kristo. Sereketia anashukuru Mungu mwenye alimrudishia mtoto wake mwenye alimrudisha mtoto yake mwenye alikuwa aliishapotea. Mungu abariki wote waliomsaidia kwa maombi. Tena anaomba msaada wa maombi juu ya magonjwa yenye inamsumbua. Mungu anasikia. Sere Mirarukundo Aline anashukuru Mungu mwenye aliponesha mume yake ajali ya kuanguka kupikipiki, yaani moto, na kuponesha mtoto yake magonjwa. Sere Amani Madame Arsene anaomba msaada wa maombi kwa ajili ya safari yenye atakuwa nayo ikiwa mapenzi ya Mungu. Haiko ni Mesi Arsene? Banasema Sere Amani ama Arsene anaomba msaada wa maombi kwa ajili ya safari yenye atakuwa nayo ikiwa mapenzi ya Mungu. Mpokee salamu za mtumishi ya Mungu Chimene, alifika salama Rwamwanja.
Amen.
Ndugu yetu Franklin ataomba kwa ajili ya mahitaji na shukrani za wana na binti za Mungu.
Asante tena Baba yetu uliye juu mbinguni, kwa kuwa yote ambayo umetutendea Baba hatujui jinsi ya kuisema. Angalia jinsi ndugu yetu alitafuta anguka kumoto, lakini ukamuzidisha. Seigneur Jésus, tunasema jina lako lipewe sifa. Dada yetu Kusime kwa kumleta tena katikati yetu, tunasema tena jina lako lipewe sifa. Ya kukushukuria Seigneur ni vya mingi. Ndio maana tunaacha Baba kila mwana wako na binti wako Katika nyimbo, katika yote aweze kukushukuru. Baba, ni chini ya damu tunaweka tena mahitaji, wewe mwenyewe usafirishe wasafiri chini ya damu, mjina la Yesu Kristo, amen.
Tunaacha nafasi kwa kiongozi wa nyimbo.
Tutaabudu Mungu wetu na namba 183 katika Selection.
Waimbaji wetu ndani ya jina la Yesu Kristo. Rema ni nzuri sana, sifa, shangwe na shukrani vimrudilie Bwana wetu. Hivi tunatafuta kusikia maneno ya Mungu, ingawa katikati yetu kuko mtu ni mara yake ya kwanza, au ndugu au dada ni mara yake ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, anaweza kusimama atusalimie na atuambie mahali anapotoka na kutuambia majina yake, na Mungu atakubariki. Ngambo ya wababa na ngambo ya wadada, msimame mjisikie huru, tuko ndani ya nyumba ya Baba. Wageni kungambo ya wandugu, niko naona mpendwa pale wa triko ya mweupe, simama mpendwa, tusalimie, tutafurahi na kupokea.
Turi kubaza ngo mbese waba uri umushitsi waje kudusura naturamutse.
Ninawasalimu ndani ya jina la Yesu. Mazina we
Anaitwa Byamungu Leandre, alitoka Mbarara.
Mungu akubariki.
Imana iguhe umugisha.
Tutachangia pamoja jioni ya leo.
Turasangira hamwe kwa buno mugoroba.
Ni ndugu yetu, ni mloko yake na Frere pale. Simama Frere.
Ni mwene data, ni mwene nyina wa uriya mu mwene data.
Ni mloko yake. Ni jamaa inapenda neno la Mungu.
Ni mwene data ukunze ijambo ry'Imana.
Ni jamaa
Umuryango ukunze ijambo ry'Imana.
na Mungu awabariki mkale.
Imana ibahereze umugisha nimwicare.
Mungu akubariki Frere.
Imana iguhereze umugisha mwene data.
Naona kungambo ya badada hakuna.
Ku ruhande rwa bashiki bacu ndawe.
Tunaweza kuomba ndugu yetu Twebaze aweze kuomba kwa ajili ya neno.
Turasaba mwene data Twebaze asabire ijambo.
Sifa na shukurani zikurudilie ee Bwana, wewe ambao umependeza tena tuonekane jioni ya siku ya leo mbele yako, ili ututazame na ututendee kama vile inavyokufurahisha.
Sasa.
Ndio maana ninahakamia, ninakemea na kufukuza kila pepo ambazo zilikuja zikitufuata. Milango yote ya kuzimu ambayo ilifungikana sababu ya hii jioni ifungwe mjina la Yesu Kristo. Mbinguni ziweze kushuka, Roho wako Mtakatifu atuangalie na atuweze kutuongoza katika kweli yote.
Haleluya.
Kamata chombo, kamata kila mmoja atakayekuwa hapa, ili kwa kujazwa Roho wako Mtakatifu.
Ndio.
Tunaomba yote tukiwa na imani ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu abariki mtumishi hapo kwa ombi.
Imana ihereze umugisha mwene data kubw'isengesho.
Hatuko pamoja na Frere Sami pastor wetu.
Ndo turi kumwe na mwene data Sami ariwe mushumba wacu.
Nawaza alitulaga kwamba leo hatutakuwa pamoja.
Yadusezeye ko uyu munsi tutazaba turi hamwe.
Maombi yenu kwake ni ya lazima sana.
Amasengesho yanyu kuri we ni ingenzi cyane.
Tunajua kusafiri na kurudi ni neema ya Bwana.
Muzi kugenda no kugaruka ni ubuntu bw'Uwiteka.
Hivi tumefika wakati mzuri sana ya kusikia maneno ya Mungu.
Buno tugeze mu mwanya mwiza cyane wo kumva amagambo y'Imana.
Tunapokea kwenye mimbara Frere Safari atuletee maneno ya Mungu ndani ya jina la Yesu Kristo.
Tugakiriye ku gicaniro mwene data Safari atuzanira amagambo y'Imana mu izina rya Yesu Kristo.
Izina ry'Umwami Imana yacu rihimbazwe cyane.
Tena na wasalimu jioni ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Inongeye kubaramutsa mwa buno mugoroba mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Ikiwa tunashukuru Mungu pamoja kuona yeye imempendeza tena jioni ya leo tuonekane mbele yake,
Ati turi gushimira Imana hamwe kubona ko byayinejeje mwa buno mugoroba ngo tuboneke imbere ye,
nami kuonekana mbele yenu.
nanje nkagaragara imbere yanyu.
Ndiyo, sijui mtafsiri utaenda mbio mbio,
Sinzi umusobanuzi urihuta
kwa sababu tuende mbio mbio.
kugira ngo twihutane.
Bwana Mungu wetu apewe sifa sana.
Umwami Imana yacu yacu icyubahiro.
Ndiyo.
Yego.
Wakati yenye mzee amepanda hapa, amesoma andiko ya mzuri sana ya Zaburi 15.
Mu gihe cy'umukambwe yazamutse aha ngaha, yasomye inyandiko nziza cyane yo muri Zaburi 15.
Nasema, Bwana ni nani atakaye kaa katika hema yako?
Mbese Uwiteka ni uzicara mu bikari byawe?
Ilikuwa ni swali.
Ni ikibazo.
Sasa majibu zikakuja pale chini.
Noneho hepfo hariho ibisubizo.
Aseme ni nani atakayepanga katika mlima wako mtakatifu?
Ngo ninde uzatura ku musozi wawe wera?
Asemwe ni mwenye kutembea kwa haki.
Ngo ni ugendera mu kuri.
Manake mwenye ataweza kukaa katika mahali patakatifu ndani ya hema ya Bwana,
Noneho ni ukuvuga ngo umuntu uzicara hera mu ihema ry'Uwiteka,
au musemi ingine mwenye anastahili kukaribia mbele ya Mungu,
cyangwa se mu yindi mvugo umuntu ukwiriye kuja imbere y'Uwiteka ni ugendera mu kuri
aseme ni mwenye kutembea katika haki na kutenda haki,
no gukora ibyo bikwiranye n'ukuri,
anayesema kweli moyoni mwake,
kuvugisha ukuri kuvuye mu mutima we,
yeye asiyesingizia kwa ulimi wake,
utabeshera mu kanwa ke,
wala hatendei rafiki yake mabaya,
cyangwa se ndakorere inshuti ye ibibi,
wala halaumu jirani yake.
cyangwa se ndavume umuturanyi we.
Aseme machoni mwake mwovu anadharauliwa.
Ngo mu maso he umwanzi arasuzugurwa.
Ni maneno ya kilindi sana yenye kila wakati ingesomwa wewe ungepiga amina ya kabambi, kwa sababu hii maneno umewezeshwa kuiishi na umekubaliwa katika uwepo wa Mungu, na kustahili kwetu kukaribia mbele ya Mungu hatukaribi yake juu tumestahili kwa nguvu zetu.
Ni amagambo gafite uburebure cyane gagombaga gusomwa buri gihe, wowe ugashyiraho amina ndende, kuko aga magambo washobojwe kugaturamo kandi wemewe mu maso y'Imana. Natwe gukwira kuza kwemerwa mu maso y'Imana ntabwo dukwiriye bitewe n'imbaraga zacu.
Kila wakati yenye tunafika mbele ya Mungu tunakuwa tuko wenye dhambi, juu tungali navaa mwili, na wakati yenye tunavaa mwili kila mara inaweza kutuangusha ndani ya udhaifu.
Buri gihe cyose cyo tugeze imbere y'Imana tuba turi abanyabyaha bitewe ko tucyambaye umubiri, kandi mu gihe cyo twambaye umubiri mu buryo bwinshi butujyana mu ntege nke.
Na ndio maandiko matakatifu naenda mbali, nasema mtoto wa Mungu afanyake dhambi, kwa sababu hawezi fanya kitu kenye ulipangia sema vile dhambi.
Niyo mpamvu abera baravuga ngo abana b'Imana ntibakora icyaha, kuko ukora ikintu cyo wateguye nk'icyaha, ahubwo wagwa mu gicumuro, ariko mu gice imbaraga z'Imana zirakugeraho ugaca bugufi ukavuga ngo Mana mbabarira.
Unaweza anguka ndani ya makosa, lakini saa yenye nguvu za Mungu zitakupiga, unashuka, unasema Mungu nisamehe. Hatuwezi kujihukumu, tunasema hii maneno ni mazito, haitustahili.
Ntabwo twakwicira urubanza ngo amagambo gararemereye, ngo ntabwo gadukwiriye, ahubwo amagambo gabaye gavuzwe ukagashyiraho yego, ukavuga ngo nubwo ntari nashobora kugaturamo nk'uko gavuze, ahubwo nkunze kugaturamo.
Lakini kama maneno imesemeka na unaitia kwa amina, unasema ingawa siyaweza kuiishi jinsi imesema, lakini mimi napenda niishi. Mungu atakuwezesha na Mungu anakuhesabia saa vile ulishaiishi, kwa sababu uko na hamu, uko na hamu ya kuweza kuishi yeye maneno.
Imana iragushoboza, Imana irakubara nk'uko wayatuyemo, kuko ufite inyota, ufite inyota yo gutura muri ayo magambo.
Bwana Mungu wetu apewe sifa sana.
Umwami Imana yacu icyubahiro.
Ndiyo, mbele ya kuendelea nitasema Mungu abariki wazee kwa ajili tena ya kunitilia confiance niweze kusimama mbele yenu.
Mbere yo gukomeza ndavuga ngo Imana ihereze umugisha abakambwe kubwo kumpereza icyizere, kubwo guhagarara imbere zanyu.
Na wakati mimi nasimama mbele yenu, mie ndio mdogo wa wadogo wote.
Mu gihe cyo mpagaze imbere yanyu, ni nje mutoya muri bose.
Wakati Yesu alifundisha mitume wake kuomba, huko neno mwali aliwaambiaka, mkwe mnaomba sema utupatie chakula chetu cha kila siku.
Ubwo Yesu yigishije intumwa ze gusenga, hari ijambo rimwe yababwiye: muje musenga ngo uje uduhe ibiryo byacu bya buri munsi.
Na wewe kama uliomba chakula cha kila siku, leo utakulishiwa.
Nawe niba wakeneye wasabye ibiryo bya buri munsi, uyu munsi urarishwa.
Haiko mimi ndio utatazamia kusudi nikukulishe, lakini ule mwenye uliomba, ule ambaye ndio baba yako, ule mwenye alisemewa ya kwamba tukue tunamuomba kutupatie chakula chetu cha kila siku, atatukulisha sie wote, tutatoka hapa na tumeshiba.
Ntabwo ari byo urakureba ngo ngurishe, ahubwo wasenze uwari wese uriya wavuze ngo tujye turamusaba ngo aduhe ibiryo bya buri munsi, araturisha twese, turava aha ngaha twahaze.
Je, mliomba?
Mbese mwabisabye?
Naamini kama kiu na njaa yenyewe mlikuwa nayo iliwasukuma kuomba juu ya kazi ya Mungu.
Nizeye yuko inyota n'inzara mwazanye yabahase gusabira umurimo w'Imana.
Mungu awabariki, kwa sababu sie wote tuko wafanyakazi pamoja ndani ya ufalme ya Bwana wetu.
Imana ibahe umugisha, kuko twese dukorana umurimo mu bwami bw'Umwami wacu.
Tutaweza kusimama tuweze kuwa na usomi wa kile kitabu ambacho tumeandika kwenye ubao.
Ati turahagarara dusome igitabo twanditse ku kibaho.
Msomaji utukamatie wa Roma
Mwene Data w'umusomyi aradufatira Abaroma,
13.
Waroma
Abaroma 13
mstari wa 11 hadi 14.
umurongo wa 11 kugeza kwa 14.
Na hii tukijua wakati ya kwamba sasa ni saa ya kuamka katika usingizi, kwa maana sasa wokovu wetu ni karibu kuliko wakati tulipoamini. Usiku umeendelea sana, mchana ni karibu.
Vraiment.
Kwa sababu hii tutupe kazi za giza, tuvae silaha za nuru.
Amen.
Kama katika mchana tutembee vizuri, si kwa ulafi na ulevi, si kwa uasherati na tamaa mbaya, si kwa kugombana na wivu. Lakini muvae Bwana Yesu Kristo na msifikiri mahitaji ya mwili kutimiza tamaa zake. Amina.
Amen. Mungu aongeze baraka juu ya neno lake.
Imana yubwira imigisha ku bw'ijambo ryayo, nitwicare bitewe ko basabiye ijambo.
Tunaweza kuketi kwa sababu walishakuombea neno. Ndiyo.
Yego.
Nimeandika kwenye ubao
Nanditse ku rubaho
ni magonjwa ya usingizi wa kiroho.
ngo uburwayi bw'ibitotsi by'umwuka.
Mkifransa anasema l'amnésie spirituelle.
Mu Gifaransa
Usingizi wa kiroho,
ibitotsi by'umwuka.
Sasa huko maneno moya inasemewa kwa lugha moya, lakini ukiisema mwingine lugha haita sema sawa kitu lugha ingine ilisema.
Noneho hari amagambo amwe avugaga mu rurimi rumwe, wabisoma mu rundi rurimi turi bisobanure nk'uko urundi rwabivuze, ahubwo tuzi yuko
Lakini tunajua ya kama wakati yenye neno limeonekana tu vile, batoto ya Mungu watapata tu pale chakula.
igihe cy'ijambo ryagaragaye cy'umuco abana b'Imana babonaho ibyo kurya.
Kama wanasema tunapaswa kusema usingizi wa kiroho,
Tugomba kuvuga ngo ibitotsi by'umwuka.
lakini tukiangalia ndani ya lugha yenyewe imesema ile amnesia
Turebye muri byo tubitotsi
magonjwa ya usingizi.
inasemeka kama ni magonjwa,
hari kuvugwa ko ari uburwayi,
lakini mtafsiri tukisema mkiswahili
ariko tuvuze mu Giswahili
haita tafsiri ile amnesia mzuri, itasema seme ni usingizi.
ndirasobanura ibyo bitotsi neza, iravuga ngo ni ibitotsi gusa.
Ndio maana nimeandika vile kusudi ieleweke.
Niyo mpamvu nanditse icyo ngucyo ngo gusobanure.
Na wakati yenyewe tunaweza sema tu usingizi, na tunapata pale maneno yenyewe itaweza kutusisimua na kutulamusha, tunashukuru Mungu, tunabariki jina lake.
Mu gihe cyo tuvuze ibitotsi kandi tubona aho ngaho amagambo yo kutubyutsa, tugashimira Imana, tugashimira n'izina rye.
Ndio maana nimeandika pale magonjwa ya usingizi wa kiroho.
Niyo mpamvu nanditse ngo uburwayi bw'ibitotsi by'umwuka.
Mungu anisaidie niweze kutembea mbio na nisiweze kuwachelewesha mahali hapa.
Imana ifashe nihute kandi ne kubatiriza aha ngaha.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwe icyubahiro.
Wakati yenyewe anasema juu ya usingizi, tukisema juu ya usingizi ya kawaida, usingizi manake mwenye amesinzia, manake amejisahau.
Mu gihe cyo bavuze ku bitotsi, tuvuze ku bitotsi bisanzwe, ni ukuvuga ngo uwasinziriye aba yiyibagiwe.
Amen.
Amen.
Tuko nasikilizana.
Haleluya.
Manake mtu mwenye amesinzia, kila wakati yenye tunafika hapa, mimi nasikia kama maombi, unasema saa yenye tulilala Mungu tulipoteza na ufahamu, tukajisahau, na Bwana alisahau bibi yake pembeni yake, na bibi akasahau bwana yake, na mama alisahau tena mtoto yake.
Umuntu wasinziriye mu gihe cyose ndetse mu masengesho bakavuga mu gihe cyo twaryamye Imana twatakaje ubumenyi, turiyibagirwa, ndetse umugabo yibagiwe umugore mu ruhande rwe, n'umugore yibagirwa umugabo we, n'umubyeyi yibagiwe umwana we.
Maanake unapotezaka ufahamu.
Utakaza ubumenyi mu gihe cy'ibitotsi byagufata uri gukora ikintu ntabwo wakomeza kugikora.
Kama usingizi unaweza ukamata huko unafanya kitu hauwezi endelea kukifanya. Kama ulikuwa uko na mafikiri ya mzuri, kisha usingizi unakukamata, hauwezi endelea na mafikiri yako ya mzuri.
Ubaye wari ufite ibitekerezo byiza, ibitotsi bikagufata, ibyo bitekerezo byawe byiza ngo bikomezamo.
Maanake ni kusema wakati umepoteza ufahamu, kila hali yote inaweza kukufikia.
Ni ukuvuga ngo mu gihe cyo watakaje ubumenyi, uburyo bwose bwakugeraho.
Wewe jiulize, wakati yenyewe umelala kwa usingizi, isipokuwa ulinzi ya Mungu, wewe ujiulize vidudu ngapi vyenye vinakuja sote vinaingia mu macho yako wala mu masikio yako, na hautaweza kukizuiza sema kisiingie, maana uko chini ya kivuli cha mauti.
Wibaze mu gihe cyo wasinziriye, usibye uburinzi bw'Imana, wowe wibaze ni ibisimba bingahe byaza mu maso yawe ndetse no mu matwi, ntubashe kukizitira ngo cye kwinjira. None muri munsi y'igicucu cy'urupfu.
Na ndio vile tunaombaka tukisema, Mungu ulitutosha chini ya kivuli cha mauti.
Niyo mpamvu dusengaga ngo Mana wadukuye mu gicucu cy'urupfu, kuko uwasinziriye agereranywa n'uwapfuye.
Maanake mwenyewe anasinzia iko sawa vile anafanana mwenyewe alishakufa. Na hivi usingizi unafanyikaka tu usiku, wakati giza tunaiona, tunasemaka ona kivuli cha mauti.
Noneho ubwo itiro rikorwaga nijoro, mu gihe turebye umwijima tuvuga ngo dore igicucu cy'urupfu, kuko muri iki gicucu cy'urupfu umuntu wese araryama abe nk'uwapfuye, ariko nibuca aravuga ngo turazutse, tubaye nk'abazutse.
Jumule kila mtu yeyote atalala anakuwa sawa mwenyewe amekufa. Lakini sasa yenyewe kumekucha, tunasema tumefufuka. Imekuwa sawa vile vile tumefufuka. Bwana Mungu wetu apewe sifa sana.
Umwami Imana yacu icyubahiro.
Wewe ujiulize saa yenyewe.
Yasinziraga ari guhorora, yakwicara ku ntebe gato yakwegamira agatangira guhorora, uri iruhande rwe akagira isoni akamukubitaho.
Sasa akiikala kukiti kadogo, akisegemea tu, ataanza kukorora. Mwenye iko pembeni yake anaweza sikia haya, anampiga piga hapo hiyo. Lakini yeye mwenyewe yuko muusingizi, hawezi sikia haya ya usingizi yake.
Ariko uri mu bitotsi we ntabwo yagirira isoni ibitotsi bye.
Mfano ingine, batoto wanakoyolaka kukitanda.
Urundi rugero, abana banyara ku buriri.
Tuko na sema ile mifano kusudi itupatie kuelewa kwenye tuko naelekea.
Gutanga urwo rugero kugira ngo dusobanukirwe iyo turi kuja.
Anaweza kuwa ni mtoto mdogo, asubuhi kuna kucha alishakoyola mkitanda turu ya kwanza, turu ya pili, kitanda ishakuwa sawa vile mtoni.
Yaba ari umwana muto mu gitondo bwaca yanyaye ku buriri bwa mbere, bwa kabiri, uburiri bwabaye umugezi.
Ni mtoto mdogo, lakini ukimwambia mchana anasema papa, mimi naenda koyola.
Ni umwana muto. Ariko umubwiye ku manywa akakubwira ndate ngiye kunyara, ukamubwira ngo je kunyara ku buriri, mbese yabyemera?
Ukimwambia sema twende koyola pale kukitanda, eske anaweza itika? Hawezi itika, atasema hapana, kukitanda habakoyolake eko, ijapokuwa ni bakoyolake.
Ntabwo yakwemera kubwira toya mu ku buriri ntabwo bahanyara kandi ahanyaraga nijoro.
Muko nasikia? Maanake ni kusema mtu mwenyewe yuko muusingizi anasahauka vyenyewe ingepaswa fanya, lakini sasa yenyewe anasinzia ni mtoto na watu wakubwa kuko wenyewe wanakoyolaka mkitanda, si tu walevi, alishapoteza ufahamu yake, utakucha alishakoyola mkitanda na wengine wanaweza nyele kwamba na mkitanda.
Ni ukuvuga ngo umuntu uri mu bitotsi yibagirwa ibyo yagombaga gukora, ariko mu gihe cyo yasinziriye n'abantu bakuru hari abanyara ku buriri, ndetse abasinzi yatakaje ubumenyi bwe, ugasanga anyaye mu buriri n'abandi bakabunyamo.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Alisinzia usingizi mwenyewe kuko sawa vile ni magonjwa.
Yasinziriye ibitotsi bimeze nk'uburwayi.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu idufashe.
Maana ni kusema usingizi unakupatia kupoteza ufahamu, unajisahau.
Ni ukuvuga ngo ibitotsi buguhereza gutakaza ubumenyi, ukiyibagirwa.
Hiki ni kitu cha mubaya sana.
Iki ni ikintu kimwe.
Ingawa usingizi ya kawaida ni wa mzuri, unasikia akasema leo nimesinzia kausingizi kamzuri kamtamu, au unaweza kuwa sawa uko mkanisa kabusingizi kamtamu njo kale kanakukamata juu usingizi wako mkanisa haukwake wa mubaya senye unakukamata juu unakwaka huko unavuviwa na shetani, unasikia ni kabusingizi kamzuri.
Nubwo ibitotsi bisanzwe ari byiza, wumvaga ko hari nasinziriye ibitotsi byiza, cyangwa se ukaba hari mu itorero ibitotsi byiza bikagufata. N'ibitotsi byo mu itorero iyo bigufashe bitewe ko ubaga bitewe na Satani, wumvaga ari ibitotsi byiza, wafatwa n'ibitotsi umuntu akagukora ukumva ko agukosereje.
Unaweza kuwa umekamatika na usingizi, mtu anakugusa, utasikia kama amekukosea sana. Mimi nilishaona mtate moya mkanisa iko na sinzia, usingizi ulishamsumbua sana, yake anakuwa anakugusa tatela, kisha yeye mara mara anasema mkanisa, sasa diakoni nao hawezi acha mtu asinzie.
Narebye igihe kimwe umukecuru umwe ari gusinzira, ibitotsi byamurya amahoro, diyakoraza kumukora. Noneho avugira mu itorero, aba badiyakoni bo bareka umuntu agasinzira, umuntu ari gusinzira gakeya mukaza kumukora, mwaje muramureka tukisinzira, mubaga muri kutubyukiriza.
Mtu anafunga macho kidogo, yeye wale mshafika. Si Mungu anatuacha tujisinzilie, mnakuwa mko natuamshia nini? Maana alikuwa alishaingia mtoto lakini kama uko na vitu vya maana vyenye uko mbele yako, mwenye amekugusa kukulamusha, amekusaidia sana kusudi usipitwe.
Yari yamaze kugera mu bitotsi, ariko ubaye ufite ibintu by'ingenzi biri imbere yawe uje kukubyutsa, aba agufashije cyane kugira ngo bitakunyuraho.
Na yeye msikuwa na kuazika sasa nyumba yake wanakuwa kubagusa hapo, aseme mulamuke, jua anakuwa na susia kusema huyu mtu amepitwa.
Noneho mutazasitara guca abadiyakoni baje kubakoraho ngo mubyuke, kuko bafite umubabaro ngo uno muntu biri kumunyuraho.
Mungu apewe sifa sana. Sasa tukienda ndani ya usingizi ya kiroho, sawa jinsi usingizi ya kawaida mtu anapoteza ufahamu.
Noneho tugiye mu bitotsi by'umwuka, nk'uko ibitotsi bisanzwe, nk'uko umuntu atakaza ubumenyi,
Wakati yenyewe umepoteza ufahamu, tuseme uko Mkristo, usingizi yenyewe tunasema ya kiroho, maanake tuko mwanga ya kiroho jo Kikristo.
ubwo watakaje ubumenyi uri umukristo. Ibitotsi by'umwuka, turi mu kirere cy'umwuka, ni bwo bukristo.
Eske tuko naelewana? Mungu awabariki sana. Wakati yenyewe usingizi wa kiroho unaweza kunikamata,
Mu gihe cy'ibitotsi by'umwuka byamfata,
tuko pamoja. Maanake ni kusema wakati yote za kisi usingizi wa kimwili unaweza kukukosea adabu,
ni ukuvuga ngo mu gihe cy'ibitotsi byose by'umuntu byagukosereza agaciro, n'ibitotsi by'umwuka na byo niko.
na usingizi wa kiroho utakuletea kukosa adabu. Juu ya nini?
Kubera iki?
Wakati yenyewe utakuwa umejisahau, unasahau kama ulibatiziwaka.
Mu gihe cy'uraba wiyibagiwe, ukibagirwa ko wabatijwe, ukabona abantu ku isi bari kwifata uko bishakiye,
Wakati yenyewe unaona watu kudunia wako najikamata kisi wanataka, wengine wako najikamata kisi wanataka mubulevi, muasherati, mu maisha yote yenye ulimwengu inapendezwa nayo, yenye neno linakatala.
abandi bari kwifata uko bishakiye mu businzi, mu busambanyi, mu mibereho yose y'isi inezezwa na yo, iyo ijambo ryanze, mu gihe cyo wakwibagirwa
Wakati yenye unaweza kujisahau, unaweza sema lakini mbona hivi yenye wako hamo, mbona mimi napaswa kuvifanya hapo na mie?
wavuga ngo ibi bintu byo barimo ko nanjye nabikora, bitewe ko ibitotsi by'umwuka byagufashe, ukibagirwa ko uri umukristo ugomba kubyirinda, ugatangira kubijamo.
Juu usingizi wa kiroho umekukamata, unasahau kama uko Mkristo unapaswa kuviepuka, utaanza kuingia ndani. Wewe jiulize, wewe mwenyewe umeshaokoka, uko Mkristo, uangalie ulimwengu leo inaenda muhali ya uzinifu.
Wowe wibaza, wowe wakijijwe, uri umukristo, urebe ko isi iri kuja mu buryo bw'ubusambanyi, bitewe ko ari uburyo ari ingeso z'umubiri, nawe ukaba ufite umubiri k'abandi bari mu busambanyi, n'akandi kaba ari igikorwa cyiza, nje bino nokijamo k'abandi bari gusinda, inzoga ko nizo zigezweho, k'isi iri kundeba ikangaya.
Juu ni hali yenyewe ni tabia ya mwili, na wewe uko na mwili unasema lakini mbona wengine wako muasherati na ni kitendo kizuri, eske na mimi siwezi ingia mwayo? Mbona wengine wako na lewa? Mbona pombe leo ndio iko kutope? Eske mbona dunia iko na nioni na nizarau? Twende mumivalio.
Tuje mu myambarire, uri kureba ubu imyambarire igezweho, Uri kureba umukobwa cyangwa se umugore,
Unaangalia leo mivalio yenye iko kutope, unaangalia Musika wala mwanamke, stile yenye balishachagua, ukitoka hapa hawezi fanya mètres 20 au yaona wale wenye balishajifunga mule kwa mapantalo kwenye kunaleta haya.
imyambaro igezweho, uvuye aha ngaha ngo watera intambwe 20 utari we hari uwambaye amapantaro agateye isoni.
Bale wamepigwa na usingizi kwa sababu hawajitambue kama akisha kapiga ndani.
Abo bakubiswe n'ibitotsi bitewe ko batari kwimenya ko yuko namara kukambara ahari murareba
Nawaza mnaviangalia, mtu amevala hivi anajifunga, swali ni mama mwenyewe anaheshimika, lakini sasa
umuntu yiboshe ndetse ni n'umubyeyi ufite icyubahiro, ariko nanyura mu rusisiro n'abana bato baramureba bumirwe, bavuge ngo cyo dore uno mugore uko yambaye, ariko bite ko yakubiswe n'ibitotsi ndazi ko yambaye ubusa.
itafika atapita mumungini na watoto wanamuona wanashangala, wanasema ono mama jinsi amevala, lakini juu anapigwa na usingizi hauiwe kama anavala uchi. Inafikia wakati yenye watoto hapo wanatambua sema huyu amejaribisha,
Bikagera igihe cy'abana bo bakamenya ko yanduje, we ndamenye yuko yambaye nabi.
lakini yeye hayuwe kama anavala mubaya. Ile maisha yenye ni ya giza kulingana na maandiko kisi tumesoma pale, nasema tuko wakati ya kuitosha, tuvae maisha ya nuru, matendo ya nuru, isilingane na ile giza ambayo giza ndio yenyewe inafunikaka wenyewe wanasinzia usiku.
Iyo mibereho ni iy'umwijima biturukanye n'uko twasomye ngo turi igihe cyo kwiyambura, twambare imirimo y'umuco, ye kugendana n'iy'umwijima, bitewe ko umwijima ari wo gutwikira abasinziriye nijoro.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwe icyubahiro.
Wakati yenyewe unaweza kuwa unasema huko Mkristo,
Mu gihe cyo kuvuga ngo umukristo,
unajisikia nguvu za kuendelea na maneno ya Mungu zinakuishia.
ukumva imbaraga zo gukomezanya amagambo y'Imana zishize,
Unafikia wakati yenyewe unasema na mimi nitembee sawa gisi vingine wako natembea.
ukagera igihe reka nanjye ngende nk'uko abandi bari kugenda,
Umejisahau gisi huko, unasahau gisi uko mtoto wa Mungu, unasahau kama unapaswa kukusanyika kila wakati ndani yako, unapaswa unaanza kujipatia matafsiri ya kusema eske tutakuwa nakusanyika kila siku?
wamaze kwiyibagirwa, wibagiwe kuri umwana w'Imana, wibagiwe ko ugomba guterana buri gihe, muri wowe ugatangira kwihereza insobanuro ngo mbese twebwe turajya turaterana buri munsi.
Mtu anaweza kwenda anashinda hata nyumba.
Umuntu ashatse yakwiyumvira mu rugo.
Ile ni usingizi ya kiroho.
Ibyo ni ibitotsi by'umuntu.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu icyubahiro.
Na wakati yenyewe tunasema jua usingizi,
Mu gihe cyo kuvuga ku bitotsi,
wakati yenyewe umejisahau,
mu gihe cyo wiyibagiwe
unapata ile usingizi.
ukahura n'ibyo bitotsi,
Tumesema maneno yenyewe unaweza kuanguka ukishajisahau kama uko fulani.
wamaze kwiyibagirwa yuko uri icyo cyo.
Mfano mwingine, unajisahau kama uko mtu mwenyewe unapaswa kujivika mavazi mzuri,
Urundi rugero, ukiyibagirwa ko uri umuntu ugomba kwiyambika neza,
unaanza tembea uko buchi mbarabara,
ugatangira kugenda wambaye ubusa mu muhanda,
maana ulishapoteza ufahamu.
watakaje ubumenyi.
Inaomba upate mtu mwenye atakugonga hapa akupige heko, akwambie uko buchi, kisha upate ufahamu.
Biri gusaba ngo ubone umuntu uragukubitaho akubwire ngo wambaye ubusa, ubashe kumenya.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu icyubahiro.
Na unapolamuka unaweza kujivika, lakini wakati yenyewe umejisahau, unaingia katika ile usingizi, ona vile vitu vyenyewe vitaweza kukufikia
Kandi uvuye mu bitotsi wabasha kwiyambika, ariko mu gihe cyo wiyibagiwe ukaja muri ibyo bitotsi, reba ibyo bintu birakugeraho, ni icyaha.
ni dhambi. Ile matendo yenyewe itafuata wakati yenyewe umekataa, umeshindwa kujitambua kama uko Mkristo,
Iriya mirimo iragenda igukurikira mu gihe cy'utari kumenya ko umukristo, biragera igihe cy'uterwa n'icyaha.
utafikia kuvamiwa na dhambi. Na hii ndio mambo yenyewe neno la Mungu limetamka hapa, tutapafika tena nyuma juu tutapasoma tena.
Aga niko magambo y'ijambo ry'Imana rivuze aha ngaha, turongera kuhasubira inyuma.
Ni maneno yenyewe ni maneno ya giza ambayo ni dhambi, na zile dhambi zikisha kukuvamia utaishia wapi?
Ni amagambo y'umwijima, aricyo cyaha. N'ibyaha bino bimaze kugutera, uzagarukira he?
Neno la Mungu linasema
Ijambo ry'Imana rikuvuga ngo
dhambi inazala mauti.
icyaha kibyara urupfu.
Amen. Amen. Wakati yenye umeanza kutenda dhambi tena,
Mu gihe cyo watangiye gukora icyaha, uba ugiye kuba wapfuye, bikuyobora mu rupfu, kuko inyandiko ivuga ngo dore irari ribyara icyaha, icyaha iyo kimaze gukura kikabyara urupfu.
unaenda kuwa mufu, inakuongoza katika kifo, kwa sababu andiko linasema tazama, tamaa inazaa dhambi, dhambi kisha komana na inazaa mauti. Na wakati yenye dhambi imesha kuzalia mauti, kukufa maana yake kutengana na Mungu,
Mu gihe icyaha kimaze kubyara urupfu, gupfa bisobanurwa ngo gutana n'Imana, bikaba byahereye mu irari bikabyara icyaha, nyuma y'icyaha kikabyara urupfu.
na ilianzia ndani ya tamaa, inazaa dhambi, kisha dhambi inazaa mauti. Wakati yenye ile mauti inasemeka pale, manake ndio kutengana na Mungu.
Mu gihe cy'urupfu ruvuzwe aho ngaho, aho utandukanye n'Imana.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu icyubahiro.
Dhambi inaleta kifo ambayo ndio kutengana na Mungu.
Icyaha kizana urupfu, ariko gutana n'Imana.
Lakini wakati yenye tukirudia nyuma ndani ya ile hali ya usingizi ya kimwili,
Ariko dusubiye inyuma mu buryo ibitotsi by'umubiri,
wakati yenye Mkristo anakufa, hawasemake Mkristo anakufa,
mu gihe cy'umukristo apfuye, bavuga ngo umukristo arapfuye, ahubwo aba aryamye asinziriye, aba asinziriye, bitewe ko imvugo yo gupfa, amagambo
anakuwa amelala, amelala usingizi, kwa sababu kukufa, ile usemi ya kukufa, maneno ya Mungu inaifananisha sawa vile.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Tukisoma tena
Tusomye kandi
tutasoma Waroma 11 7 na 8.
turasoma Abaroma 11,
7 na 8.
11, umurongo wa 7 n'uwa 8.
Romains 11:7-8 inatuambia hivi: Basi nini?
Ndiyo.
Basi nini? Israeli hawakupata kile wanachotafuta, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine waliobaki walifanyizwa ugumu. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie mpaka leo.
Amen. Ni kusema hii usingizi yenyewe Waisraeli walipata, waliipata kusudi sie tupate njia.
Ni ukuvuga ibi bitotsi Abisirayeli babonye babibonye ngo twibonere inzira.
Hayo ni usingizi yenye haiko kifo.
Ibyo ni ibitotsi bitari urupfu.
Mungu wetu apewe sifa sana. Ndio tulisema kama hii magonjwa ya usingizi yenye natuma watu kujisahau.
Niho twavuze yuko uburwayi bw'ibitotsi butuma abantu bibagirwa.
Hii hapa ni mfano yenye Mungu yeye mwenyewe alituma usingizi kwa Israeli kusudi waweze kuona, lakini wasielewe.
Uru rugero rwo Imana yohereje ibitotsi ku Bisirayeli kugira ngo barebe ariko be gusobanukirwa.
Lakini sie tunaitwa sasa kwa leo kusema tutoke ndani ya usingizi, kwa sababu neema iko kwa upande wetu, kwa sababu neema itarudilia wenye nayo ni hapa karibuni.
Noneho twe kuri buno kugira ngo tuve mu bitotsi, kuko ubuntu buri mu ruhande rwacu, kuko ubuntu buzagarurirwa ba nyirabwo, nabyo biri hafi.
Bwana Mungu wetu apewe sifa sana.
Umwami Imana yaducyubahiro.
Tutarudia pale kwenye tulianzia mwa Roma 13, tushuke pole pole.
Turasubira aho twari turi mu Baroma aho twatangiriye, tumanuke buhoro buhoro.
Okay. Waroma sura 13.
Abaroma 13.
11, tushuke pamoja.
Na hii tukijua wakati ya kwamba sasa ni saa ya kuamka katika usingizi,
Amen. Ni wakati ya kuamka katika usingizi.
Ni igihe cyo kubyuka mu bitotsi.
Twende.
kwa maana sasa wokovu wetu ni karibu kuliko wakati tulipoamini.
Amen, twende.
Usiku umeendelea sana, mchana ni karibu. Kwa sababu hii tutupe kazi za giza, tuvae silaha za nuru.
Amen.
Kama katika mchana tutembee vizuri, si kwa ulafi na ulevi, si kwa uasherati na tamaa mbaya, si kwa kugombana na wivu.
Amen.
Lakini muvae Bwana Yesu Kristo na msifikiri mahitaji ya mwili kutimiza tamaa zake. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana.
Imana iguhe umugisha.
Nasikia sema usiku inaendelea.
Ati ijoro rirakuze, nubwo ari ijoro, ari igihe cyo kuryama.
Ingawa ni usiku, ni wakati ya watu kulala. Neno la Mungu linatuambia kama si hatupaswi kujikamata saa vile wenye wako usiku.
Ijambo ry'Imana ritubwira yuko twe ntabwo tugomba kwifata nk'abari mu gicuku.
Ingawa tuko usiku, tunajua kama asubuhi iko karibu.
Nubwo turi mu gicuku, tuzi yuko igitondo kitwegereye.
Ingawa tuko usiku, inatubidi sie sawa vile Wakristo tusitembee sawa vile giza, lakini tuvale matendo ya nuru.
Nubwo turi mu gicuku, biri kudusaba twebwe abakristo twe kugendera mu mwijima, ahubwo twambare imirimo y'umucyo.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Tuko hapa, hatuko wale wenyewe wanaweza kimbia vile.
Nizeye yuko ubwo turi aha ngaha turi abantu bagomba kwirukanka gutyo.
Mimi naamini ya kwamba tuko hapa juu ya kusema tutafute ufalme wa mbingu.
Nizeye yuko turi aha ngaha kugira ngo tubone ubwami bwo mu ijuru.
Nikwambia kitu chenye ni cha mubaya, mtasema hii haiko chakula yetu, hii tunaikatala.
Nkubwiye mu kintu kibi mukavuga ngo bino ntari ibyo byacu, ibi turabyanze, kandi mukajya kureba uwabwirije mukamubaza ngo mbese aga magambo agakuye yameze neza, ndetse n'ubwo ari nje wabivuze ngagaragaza n'ibyanditswe bisobanuwe nabi, nzi ko mwaje ku murongo bitewe ko tutari muri ibyo bitotsi by'umwuka.
Na unakuwa una mwenye alihubiri, ulihubiri maneno utuhakikishie hayo mzuri, na hata kama mimi naweza kuwa mimi ndio nimevisema, kama ni mimi naweza onyesha hata maandiko yenye imeeleweka mubaya, mimi najua kama mnaweza kunitia kumstari, kwa sababu hatuko mwile usingizi ya kiroho. Lakini hatari ya usingizi wa kiroho, basi wanataka baambiliwe vitu vyenye vitawapatia uhuru ya kuishi maisha yao yenye inapendeza anasa zao.
Ariko ingorane y'ibitotsi by'umwuka, benshi bakeneye ko babwirwa ibintu birabahereza umudendezo kwibera mu mibereho yabo inejeje imibiri yabo.
Lakini si haiko vile.
Nizeye ko twebwe tutari Nibuka umunsi umwe
Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa niko pamoja na nyinyi, tulikuwa tuko nazungumza ile wakati
nari ndi nabo tuganira,
juu, ile wakati tulikuwa tuko naongea juu ya vita vikubwa ambavyo havijakuwa bado.
tugeze kuganira kuko intambara ikomeye itari yarwanwa.
Mimi nashukuru ndugu hapa kwa sababu kwa ndugu wao wakuja kuniona wakinielekeza ndani ya maandiko, nikapata kuelewa zaidi maneno moya yenyewe niliweza kusema hapa.
Ndi gushimira bene data bangaha kuko hariho bene data babiri baje kundeba, bari kunyobora mu byanditswe, mbona gusobanukirwa ku magambo navugiye aha ngaha.
Wakati yenyewe nilikuwa niko hapa, niliwahi kukamata kitabu cha Ufunuo 12 kuanza verse ya 7 mpaka 12.
Mu gihe cyo aha ngaha nafashe igitabo cy'Ibyahishuwe 12 uhereye ku murongo wa 7 kugeza ku wa 12.
Msomaji utukamatie pale kusudi pamoja na ile tuweze kusahihisha ile.
Umusomyi nadusomera aho hantu kugira ngo kuri ibyo ngibyo tubikosore.
Ufunuo 12.
Inasema hivi:
Ibyahishuwe 12.
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akapigana nao na malaika zake, nao hawakushinda, wala pahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka ya zamani anayeitwa Diabolo na Shetani, anayedanganya dunia yote, akatupwa hata dunia, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. 10. Nikasikia sauti kubwa katika mbingu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye ambaye anawashitaki mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa sababu hii furahini mbingu nanyi munaokaa ndani. Ole wao wanaokaa kwa dunia na bahari, kwani yule diabolo ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, kwa sababu anajua ana wakati mfupi tu. Amina.
Amen. Mungu akubariki. Mimi wakati yenyewe nilikuwa niko nasoma hapa, nilielewa ya kwamba hii ni maneno yenyewe ilifanyika mbele.
Jewe mu gihe nari gusoma aha ngaha nasobanukiwe yuko aga ni amagambo gakozwe kera.
Kwa sababu wakati wanasema kulikuwa na vita mbinguni, mie nikaelewa kama ni vita yenyewe ilishakuwa zamani.
Igihe cyo bavuze ngo mu ijuru hari intambara, je menya ko ari intambara yabaye kera.
Nikakamatia pale nikasema seme kama hapa kudunia tuko mvita ya kiroho, pale ndio ilianziaka.
Mfatira mvuga ko aha ngaha niba turi mu ntambara y'umwuka, aho niho byahereye.
Hapana.
Oya,
Hii ni wakati yenye itakuja, itakuwa ni wakati ya kunyakuliwa.
iki gihe kizaza kizaba ari igihe cyo kuzamuka.
Mungu apewe sifa sana na abariki wa ndugu ambao waliweza kuja kuniona kwa kuweza kunielekeza juu ya kuelewa vizuri hii andiko.
Imana yawe icyubahiro ahetse bene data baje kundeba kubwo kunyobora, kubwo gusobanukirwa neza ino nyandiko.
Na ndani ya maneno ya Mungu,
Kandi mu magambo y'Imana,
pastor wetu ndio anazoea kusema hivi, hatujengake materio, tunajenga mahema.
umushumba wacu niwe kuvuga ngo ntabwo twubakaga inzu zikomeye, ahubwo twubakaga amahema.
Kuelewa tunaelewaka siku kwa siku.
Gusobanukirwa dusobanukirwa umunsi ku wundi.
Kama Mungu amenijalia kuelewa leo hivi,
Imana ibaye ibaye gusobanukirwa uyu munsi ejo, yongere nsobanukirwe ku birenzeho.
anijalie neema nielewe tena zaidi na zaidi. Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwa icyubahiro.
Na waza kile nacho kimetoka mjia.
Icyo ngicyo nacyo kivuye mu nzira.
Tulisema katika hii usingizi ya kiroho, watu wanasahau neno.
Twavuze muri ibi bitotsi by'umwuka, abantu bibagiwe ijambo,
Mungu wetu apewe sifa sana. Watu wanakuwa wenye kutokuamini.
abantu babaye abatizera.
Wakati unakuwa na kutokuamini, unasahau na ahadi zako.
Igihe cyo wahuye no kutizera, wibagirwa n'amasezerano yawe, kuko turi mu
Kwa sababu tuko wakati yenye tuko nangojea Yenye wanataka.
Abantu bari kwifata uko biboneye, wasanga abagabo akabura icyubahiro cye, kandi ubu butumwa ijambo twizeye, mureke tujye turavuga kuri byose.
Unaweza kuangalia bababa anakosa heshima yake, ijapokuwa hii ujumbe neno lenye tunaamini. Acha tukuwa nasema kubyote. Mwanaume frere, ukuwe kunyumba kwako, ukuwe kubarabara, inaomba hii maneno madogo madogo tukuwe tunaenda tunakumbushana.
Umugabo mwene data, uba uri iwawe mu rugo, uba uri mu muhanda, turi gusaba amagambo mato mato tugende turi kuyibutsanya.
Frere hana ruhusa ya kutembea na singlet kifua wazi mquartier.
Mwene data ntiyemerewe kwambara isengeri mu rusisiro.
Kama ungali na baraka singlet mquartier, usingizi ulisha kukamata, utafikia kuvamiwa na zingine mapepo za uzito.
Nubu ucyambara isengeri mu rusisiro, ibitotsi byaragufashe, uzagera igihe tuzafatwa n'izindi dayimoni ziremereye.
Sie mafrere hasina ruhusa ya kuvala culotte, nianze tembea nayo kuwenye ni baamini bapya, kumwenye haya kiyua, mtambue ya kwamba tumeonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hatupashi kujikamata vile.
Twebwe bene data ngo twemere kwambara ikabutura ndangire kuyigendana. Kubizera basha utari wakimenya, mumenye yuko twahuguwe n'umwuka w'Imana yuko tutagomba kwifata uco.
Tunaamini ya kama ndugu au dada mwenye tunashiriki naye hatuna ruhusa ya kwenda kufuata ile mamichezo sawa vile michezo ya kabumbu.
Twizeye yuko mwene data cyangwa mushiki wacu uwo twifatanije nawe ntabwo twemerewe kuja gukurikira iriya mikino y'imikino y'umupira.
Kama huko ndugu mwenye ungali navutiwa na kwenda kule kumacho kuiangalia, ama unaweza kupendezwa wakati yenyewe atoko kunyumba, unaweza fungula mtandao, unasema acha nifuate machi.
Ubaye uri mwene data ucaje ku mipira kuja kureba izo za mace, cyangwa se ukaba wanezezwa mu cyumba ugafungura rezo yawe ugakurikirana izo za mace.
Usingizi umekuvamia, umesahau kama uko mtoto wa Mungu.
Ibitotsi byarakugose, wibagiwe kuba umwana w'Imana.
Ile pepo yenyewe umejikokotea itakuletea mauti.
Iyo dayimoni iri kwikururira irakuzanira urupfu.
Batoto ya Mungu, mtoke mle usingizi.
Abana b'Imana muve mu bitotsi.
Kama unaweza kuwa uko vile, uombe Mungu aweze kutosha mule.
Ubaye umeze utyo, senga Imana igukure iyo ngiyo.
Ndiyo, Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu icyubahiro.
Kungambo ya badada, leo ulimwengu ya leo unakuya kutana mtu hapa, tunahubiriwa kama hatuna droit ya kufanya maquillage.
Ku ruhande rwa bashiki bacu, ubu ngubu isi ya none uri gusanga umuntu ahangaha turi kubwiriza kuko tudafite kwirimbisha.
Batu kama watu wako na jimakia mu makanisa, mubiachie wale wenye hawana ahadi ya kunyakuliwa.
Abantu niba bari kwirimbisha mu matorero, mubirekere bariya badafite isezerano ryo kuzamurwa.
Sie wenye tuko na ahadi ya kunyakuliwa, tunapaswa tutoshe, tutupe vile vitu vyote.
Twebwe dufite isezerano ryo kuzamurwa, biri gusaba ko tubijugunya ibyo byose.
Ile ni matendo ya giza, ni vitu vyenye neno la Mungu linakatala.
Ibyo ni imirimo y'umwijima, ni ibintu ijambo ry'Imana ryanga.
Kama unajua uko mhesabu yenye kunyakuliwa, tupilia mbali maquillage.
Ubaye uzi ko uri mu mubare w'abazazamurwa, ibyo bijugunye kuri uko kwirimbisha.
Na wakati yenye unaweza enda shonesha mashono ya watoto ya Mungu inapaswa kuwa tofauti na madhehebu.
Mu cyo gushonesha, amashonesho y'abana b'Imana ganyuranye n'ag'abanyamadini.
Leo nikitembelea kule kwenye tulikuwa kwa madhehebu leo, utakuja kutana sawa vile hapo kukorale.
Ubu ngubu ugiye iyo ngiyo ku madini yo twari turi, urasanga ngahangaha muri korali bemeye ko
Korale wanakubali kama kuko mtu mmoja tulikuwa na tuko nazungumza naye, anasema seme kuhusu mavazi ya wanaume na wanawake leo, akasema mie niko kiongozi mkanisa, lakini mnajua kama kuko mapantalo za wanamke na kuko mapantalo za wanaume.
hari umuntu twari turi kuganira nawe avuga ko ibyerekeye imyambaro y'abagore n'abagabo buno, avuga ngo njye ndi umuyobozi mu itorero, ariko nzi ko hari ipantaro z'abagore, hariho n'ipantaro z'abagabo.
Nikamwambia bwana, ile ni kuvamiwa.
Ndamubwira ati oya, uko ni uguterwa.
Eske na nyinyi mnaona kama kuko mapantalo za wanaume na za wanamke?
Mbese namwe muzi ko hariho ipantaro z'abagore n'abagabo?
Ni shetani leo ndio amevamia mausines.
Iyo ni Satani yateye inganda.
Bale wenyewe wanatumikishiwa na shetani, wanatumikisha zile mausines,
Bariya bakoreshwaga na Satani bakoresha izo nganda zabo bakiremera imyambaro y'amapantaro z'abagabo, ariko ipantaro ntabwo ari umwambaro w'abagore.
wanaunda mastyle za mapantalo za wanaume, lakini pantalo haiko style ya wanamke, ingawa wanaweza kuicompliquer, baseme hii ni pantalo ya wanamke na hii ya wanaume.
Nubwo bagayihindura bakavuga ngo guno ni umwambaro w'abagore, ugu ni uw'abagabo, tuzi yuko umugabo umugore ngo yemere kwambara imyambaro y'umugabo.
Tunajua kama mwanamke hana droit kuvala mavazi ya mwanaume. Ile ni ujanja yenye shetani ameingia ndani, inafikia kuconvaincre watu wa moya wa moya.
Ubwo ni uburiganya bwo Satani yinjiyemo agashaka kubyumvisha abantu bamwe.
Kama uko dada yetu au uko ndugu yetu, hiki kitu ukisikilize mzuri.
Ubaye mushiki wacu, ukaba mushiki w'umwene data, kino kintu cyumve neza.
Kama unaweza kuwa dada yetu, nasikia kuko na souci, wakati tunatembea hapa mquartier, unaangalia wenye wamevala mapantalo, wamevala wanajifunga muhali yenye inaleta haya, na wewe unasikia kule ndio unaweza sema akose na mimi siku mwani vale ninunue pantaloni ivale.
Ubaye mushiki wacu kumva ko wakenera turi kugenda mu rusisiro ukureba bambaye amapantaro bagihanuye mu buryo buteye isoni, nawe ukumva iyo ngiyo wavuga ngo umunsi gumwe nanjye nzagura ipantaro nyambara.
Umevamiwa, umesahau kama uko Mkristo, umeshikwa na usingizi wa kiroho.
Watewe na Satani, wibagiwe kuri umukristo, wafashwe n'ibitotsi by'umwuka.
Tupa matendo ya usingizi ya kiroho ya giza, uvale matendo ya nuru.
Jugunya imirimo y'ibitotsi by'umwuka, wambare imirimo y'umucyo.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu yagucyubahiro.
Kuko maneno mingi yenye ulimwengu leo inaona ndio yenye kukutope, lakini sisi watoto wa Mungu tukijijua kama tuko watoto ya mbinguni, tunapaswa kusema sie hatuko mwabili.
Hari amagambo menshi ku isi ubu bari kureba ko ariko kagezweho, ariko twebwe tumaze kwimenya ko turi abana bo mu ijuru, tugomba kuvuga ngo twe turi muri ibyo.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwe icyubahiro cyane.
Utatusomea Wathesalonike wa kwanza
Uradusomera Abatesalonika ba mbere igice cya 4, igice cya 5,
4 5 sura ya 5 mstari ya kwanza mpaka 11.
igice cya 5 umurongo wa mbere
Nasema hivi: lakini juu ya nyakati na majira, ndugu, hamuhitaji niwaandikie ninyi, maana ninyi wenyewe mnajua sana ya kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwizi katika usiku.
Amen. Amen.
Kwa sababu wakati wanaposema kuna utulivu na salama, wakati ule uharibifu unakuja juu yao kwa ghafla, kama uchungu wa kuzaa unavyokuja juu ya mwanamke mwenye mimba, wala hawatakimbia. Ndugu, lakini ninyi ndugu, si katika giza, hata siku ile iwapate ninyi kama mwizi.
Amen. Amen. Aseme tunaelewa kama ujio wa Bwana iko karibu.
Ngo tuzi yuko kuza k'umwami kwegereje,
Aseme itakuwa usiku, itakuwa saa vile mwizi anakuyaka usiku wakati yenye mtu hayue.
ngo bizaba nk'uko umujura aza nijoro mu gihe cy'umuntu utazi.
Haimaanishi kama Yesu atakuyaka usiku.
Ntabwo biri kugaragaza ko Yesu azaza nijoro, rwari urugero rwo kugaragaza yuko abasambo bakunda kuza kwiba nijoro.
Ilikuwa ni mfano ya kusema sawa jinsi wa mwizi banakuyaka zaidi usiku. Mesaki anakuya mwile usiku, anakuyaka msaa yenye haujue.
Mu gihe cyaje nijoro aziraga mu isaha y'utazi, n'abasambo bagira nijoro bamenya isaha y'abantu babaga bari mu burebure bw'ibitotsi buremereye.
Na wamwizi wenyewe wanatembeaka usiku, wanajuaka saa gani yenye watu wanakuwaka wako mprofondere ya usingizi mzito. Na kuja kwa Yesu Kristo, Mtume Paulo anasema seme itakuwa saa vile jinsi mwizi anakuyaka usiku wakati yenye watu hawajue.
No kuza kwa Yesu Kristo, intumwa Pawulo iri kuvuga ngo bizaba nk'uko umujura ajyaga kwiba nijoro mu gihe cy'umuntu atazi.
Lakini tunaamini kwamba sisi tunaarifiwa, hatujui siku wala saa, lakini dalili zenye Bwana wetu anatupatia zote wakati tunaziona zinatimilika macho yetu, zinatupatia kujivua matendo ya giza, tunavala matendo ya nuru.
Ariko tuzi yuko twebwe turi kuburirwa, ntabwo tuzi umunsi cyangwa igihe, ariko ibimenyetso by'umwami yaduhaye igihe cyo byose turi kuzibona mu maso yacu biduhereza kwiyambura imirimo y'umwijima tukambara imirimo y'umucyo.
Na ile anatupatia kuwa tayari wakati yote yenye Bwana anaweza fika.
Ibyo bikaduhereza kwitegura buri gihe cy'Uwiteka agombera kuza.
Tuendelee frere.
Sababu ninyi wote ni wana wa nuru na wana wa mchana.
Amen. Eske na nyinyi mko watoto ya nuru?
Mbese namwe muri abana bo mu mucyo?
Mungu awabariki sana.
Imana ibahereze umugisha.
Tunapaswa kutembea sawa watoto ya nuru.
Tugomba kugenda nk'abana b'umucyo, twe kugendera mu mirimo y'umwijima.
Tusitembee matendo ya giza. Na kama neno la Mungu linatuambia tutembee kwa utaratibu, tusikuwe na chunga kusema seme hivi niko kwenye hawanione, acha nifanye hivi.
Kandi ijambo ry'Imana ritubwiye ngo tugendere muri gahunda, twe kujya turategereza ngo ubwo ndi ahantu ho batari kundeba reka nkore bino.
Ilikuwa kama uko mtoto wa Mungu, utambue ya kwamba kwenye ndugu au dada yako akuone, jicho la Mungu liko na kuona.
Biri gusa ngo uri umwana w'Imana, menya yuko aho mwene data cyangwa se mushiki wawe batari kukureba, ijisho ry'Uwiteka riri kukureba.
Na ukitambua kama jicho la Mungu liko na kuona, na usingizi ya kiroho hautakuvamia.
Kandi numenya ko ijisho riri kukureba ry'Uwiteka, n'ibitotsi by'umwuka ntabwo bizakugeraho.
Mungu apewe sifa sana.
Imana yacu icyubahiro.
Tuendelee.
Haleluya. Sisi hatuko wana wa usiku wala wa giza.
Amen. Si hatuko watoto ya nuru wala ya giza.
Ngo twe ntabwo turi abana ba nijoro cyangwa se b'umwijima.
Twende.
Basi tusilale usingizi kama wengine, lakini tuangalie na kuwa na kiasi.
Amen.
Maana wao wanaolala usingizi wanalala usiku, nao wanaolewa wanalewa usiku.
Unaona ile ni matendo ya giza.
Iyo ni imirimo y'umwijima.
Manake wakati unaona watu wanalewa, ile ni matendo ya giza.
Mu gihe cy'uko abantu bari gusinda, iyo ni imirimo y'umwijima.
Haimaanishi kama kulewa, andiko linasema wenyewe wanalewa wanalewaka usiku, lakini leo na mchana na hivi Mungu kwa ilishaanza, njoo utaona sura za ulevi wa kila aina inafikia na kukamata na wenyewe wanasema kama ni watoto ya Mungu.
Ntigaragaza ko gusinda, ngo abari gusinda basinda nijoro, ariko na nijoro ku manywa. Niho urareba ishusho y'ubusinzi bwa buri bwoko, bikagira icyo bifata n'abari kwita ngo ni abana b'Imana.
Shetani yuko na winda watoto ya Mungu.
Satani ari guhiga abana b'Imana.
Kama na wewe sasa Mungu kwa inafikaka, unasema siku mingi kiu ilishanipiga, acha niende mukakwe.
Nawe mu gihe cy'ubukogero bugeze, ukavuga ngo iminsi mwinshi inyota yarankubise, kanje mu mukwe.
Balevi banayuanaka, unasikia sema tunayua kakwe kenye tunaingiaka hapo, tuende tuweze kufurahisha mwili.
Abasinzi baramenyana, ukumvaga ngo tuzi ahantu ho twicaraga, ko tujagamo, tugende twishimishe umubiri.
Kama huko mtoto wa Mungu, neno la Mungu linasema tujivue ile matendo yote ya giza.
Ubaye umwana w'Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo twiyambure iriya mirimo yose y'umwijima, dukomeze imbere.
Twende mbele.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, tukivaa kwa kifua imani na mapendo, na kofia yetu iwe tumaini la wokovu.
Amen. Amen.
Kwa maana Mungu hakutuweka kwa kasirani, lakini hata tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekufa kwa ajili yetu, hata tunaangalia au tunalala, tuishi Pamoja naye.
Amen. Amen. Hii andiko, hii verse ilinifurahisha sana.
Ino inyandiko yanejeje cyane.
Asema aliyekufa kwa ajili yetu hata tunaangalia au tunalala.
Wapfuye ku bwacu, ndetse turabireba cyangwa se nuko twaryamye,
Maanake tunapaswa kukesha kwa maneno ya Mungu.
tugomba kuba maso ku magambo y'Imana, tukaba maso.
Tunakuwa macho. Kukesha haiko kusema utabakia huko naona, ndio kukesha sasa yenyewe tunakuwa mu makesha muveye na kuomba tukue macho tuombe usiku tusisinzie.
Kuba maso ntabwo ari ukuvuga ngo uzahora uri kureba. Yego, tuzaga kuba maso nijoro, tukaja gusenga nijoro, ariko kuba maso by'inyandiko duvuze ni muri buri gihe cyose turi kugenzura amagambo y'Imana, ukaba wowe wireba ngo mbese imibereho yanjye imeze nk'ijambo.
Lakini hii kukesha yenyewe maandiko inasema ni kila wakati tunakuwa tunachunguza maneno ya Mungu. Kila wakati unakuwa uko unajiangalia kama maisha yangu iko natembea sawa sawa na neno. Ukuwe katika usingizi ya kawaida, mbele unaenda lala uanze kujichunguza.
Uba mu bitotsi bisanzwe, mbere yo kuja kuryama ukabanza wigenzura, ukavuga ko naje kuryama, none mwa rino joro Yesu nabashe arasanga niteguye.
Unasema mbona mimi nakaa lala hii usingizi? Eske muhimu usiku Yesu akikuya atanikuta niko tayari? Unajichunguza, unachunguza maisha yako, ukikutana kuko kikwazo kenye kinaweza acha Yesu anakuacha, unakitengeneza, unakesha, unasema maanake ni anikute niko macho, anikute niko tayari, akutane sote niko usingizi, nisibakie.
Ukigenzura, ukagenzura imibereho yawe, uba hari ibisitaza cyatuma Yesu agusiga, ukagitunganya, ukaba maso, ukavuga ngo asange ndi maso, asange niteguye, asange ninzitiriye, ne kuzasigara.
Ile ndio maisha yenyewe tunapaswa kubakia ndani.
Iyo niyo mibereho tugomba kugumamo,
Tunabakia katika kujichunguza na kusukumana katika mapendo.
tukaguma mu kugenzura no gusunikana mu rukundo.
Amen.
Basi mfarijiane na kujengana kila mtu na mwenzake kama mnavyofanya vile vile. Amina.
Amen. Mungu wetu apewe sifa sana. Aseme tufarijiane.
Imana yacu icyubahiro ngo tugumane.
Maana hii maneno ya kuhimizana.
Amagambo yo gufatana mu mugongo, tukubwirana yuko Yesu ari mu muryango.
Tunaambiana jinsi Yesu yuko kumulango. Sasa tunaonana kama tunaweza ongea juu ya maproje na mipango mingine yetu ya kawaida, tusikose kusema juu ya matayarisho yetu.
Igihe cyo duhuye tukaganira ku mishinga n'indi migambi yacu isanzwe, twe kubura kuvuga ku myiteguro yacu, twe kuba igihe cyo tuza aha ngaha guterana
Isikuwe na kwa sasa tunakuja hapa kwa kusanyiko. Hapa ndio tutasemea vya Mungu tu.
ngo aha ngaha ni ho turabwira ku by'Imana, nitugere iriya hanze tuvuge ngo ibyo ngibyo tubireke, n'ibyo ku rusengero, ibyo ni ibyo kuri iriya nyubako, ino twigire mu byacu.
Sasa tutafika kule nje tunasema vile tuviache kwanza, vile ni vya mkisomo, vile ni vya kule kuile jengo, huku tuende mvyetu. Hapana, tunapaswa kuwa macho kila wakati, kila saa, kusudi hii usingizi isiweze kutuvamia, tukijua kwamba mwenye alituahidi ataweza kututimizia ahadi zote zenye aliweza kutuahidi.
Oya, tugomba kuba maso buri gihe, buri saha, kugira ngo bino bitotsi ye kutugeraho. Tuzi yuko uwadusezeranije azadusohoreza amasezerano yose yadusezeranije.
Amen.
Amen.
Tusome, tutamalizia kwa Mathayo 25.
Reka turangize kuri Matayo 25,
Anza kwa verse ya kwanza.
uhere ku murongo wa mbere.
Halafu ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10 waliotoa taa zao, wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye akili. Kwa sababu wapumbavu wakati walipotoa taa zao hawakutoa mafuta pamoja na taa zao, lakini wenye akili walitoa mafuta ndani ya vyombo vyao pamoja na taa zao. Basi wakati bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia na kulala usingizi. Lakini saa 6 ya usiku lilikuwa kelele, tazama bwana harusi, tokeni kukutana naye. Halafu mabikira wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye akili, mutupe sisi ya mafuta yenu, kwani taa zetu zimezimika.
Amen. Unaweza kuachia pale.
Warekera aho ngaho.
Tukirudia kule tukisoma ile verse ya 5.
Dusomye kuko murongo wa 5, ngo noneho mu gihe cy'umukwe yatinze,
Asema basi wakati bwana harusi alipokawia. Amen. Ni kusema hapa si muhali yenye tuko leo.
ni ukuvuga ko mu rugero rwo turimo ubu ngubu,
Tunaweza sema bila shaka, sema bwana, mbona bwana amekawia?
twavuga ngo mbese ko umwami yatinze, icyo buri muntu yakivuga, kandi ukivuze ntuba ukoze nabi.
Naona kila mtu anaweza kukisema. Na ukikisema haufanyi mbaya. Andiko ndani ya Petro anasema Bwana hakawie kutimiza ahadi zake, lakini yeye ni mvumilivu kusudi watu yote wafike kutubu.
Inyandiko muri Petero ivuga ngo Uwiteka ntabwo atinze kuko gusohoza amasezerano ye, ahubwo we yihanganira kugira ngo abantu bose bagere ku rugero rwo kwihana.
Mungu apewe sifa sana.
Imana yacu yahabwe icyubahiro.
Ni kusema si sawa vile wanadamu tunaweza sema amekawia, na andiko linasema wakati Bwana alipokawia wote wakakuwa usingizi.
Noneho twebwe abantu twavuga ngo yaratinze, kandi inyandiko ivuga ngo mu gihe cy'Uwiteka yatinze, Bose barahunikira.
Na hii mfano ni mfano yenyewe nasema juu yetu, kwa sababu Bwana wetu aliipana akisema ni mfano jinsi ufalme wa mbingu itakavyokuwa.
Noneho runo rugero ruri kuvuga kuri twe, kuko umwami wacu yaritanze ari kuvuga ngo ni urugero rugereranye ku bwami bw'Imana buzaba.
Watu yote wakati Bwana alipokawia, wote wakalala usingizi.
Abantu bose mu gihe cyo umwami yatinze, bose barasinzira,
Usingizi.
Wao wote wakasinzia na kulala usingizi.
bose bararyama barasinzira.
Lakini saa 6 ya usiku ilikuwa kelele, tazama bwana harusi, tokeni kukutana naye.
Ariko saa 6 za nijoro habaho urusaku ngo dore umukwe araje, nimusohoke tumusanganire.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwe icyubahiro.
Na neno yenye sauti yenye kuna tuambia toka twende kukutana naye
Ijwi riri kutubwira ngo nidusohoke tuje guhura nawe
ilianza mbele, sio kusema ni sauti yenye tuko nangojea.
ryatangiye kera, ndari kuvuga ngo ni ijwi dutegereje, ahubwo mu gihe cyo buno butumwa bwatangiye kuvugwa ryari riri kuvuga ngo dore umukwe araje, araje, dusohoke tumusanganire.
Wakati ujumbe wakati ilianza kutangazwa, ilikuwa iko natangaza sema, tazama bwana harusi iko nakuya, tutoke twende tumulaki. Na hii ujumbe ya wakati ya mwisho, bila shaka tunaamini kwamba ndio yenye iko na ahadi yenye iko ndani kunyakuliwa.
N'ubu butumwa bwiye cya nyuma twizeye yuko ariko bufite isezerano ririmo kuzamuka.
Wakati wote wenyewe watakatifu walikufa, waliotutangulia watafufuka, kisha sote tubadilike, tupande katika ile karamu.
Igihe cyo abera bose bapfuye, abatubanjirije bazazuka, hanyuma twese duhinduke tuzamurwe mu bukwe.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Njoo wakati yenye sie tuko mwisho ya mwisho, tuko wakati yenye utimilifu inatukaribia sana, wakati yenye watu wamekata tamaa, wakati yenye watu wamevunjika moyo, wanasema mara hiyo hapa wakuachilia anaweza achilia.
Nicyo gihe cyo tugezemo ku iherezo ry'iherezo, turi mu gihe cyo gusohora kugeza igihe cy'abantu baciye ibyiringiro, abantu baciye ibyiringiro byabo bigashira, bakavuga ngo ushaka yarekura.
Tusiachilie kwa sababu wokovu wetu ndio unatafika.
Twe kurekura bitewe ko agakiza kacu katwegereye, dutegereje gucungurwa kw'imibiri yacu ngo twigire mu kunesha.
Tuko na ngojea ukombozi wa mwili yetu tuende katika ushindi. Watesalonika 4 kwanza verse ya kwanza.
Abatesalonike 4 uhere ku murongo wa mbere.
Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wake ni wa kwanza.
Wa kwanza mpaka 4.
Kwa mwisho ndugu, tunawasihi na kuwaonya ninyi katika Bwana Yesu ya kwamba kama mlivyopokea kwetu namna inavyowapasa ninyi kutembea na kupendeza Mungu, kama mnavyotembea vile vile mupate kuzidi sana sana.
Amen.
Sababu mnajua maagizo gani ambayo tuliwapa ninyi kwa Bwana Yesu. Maana haya ni mapenzi ya Mungu, utakaso wenu, mwepuke na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakaso na heshima.
Amen. Amen. Ile ni maneno yenye tunapaswa kuepuka, yenye inalingana na usingizi wa kiroho.
Aya ni amagambo tugomba kwirinda gameze gakurikirana n'ibitotsi by'umwuka, ngo mwirinde ubusambanyi,
Aseme mwepuke uasherati, kila mtu aujue kuweza mwili wake.
buri muntu amenye gushobora umubiri we.
Twende mbele.
Okay. Kila mtu wenu ajue kuweza mwili wake katika utakaso na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wanavyojua Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mtu asikose na kudanganya ndugu yake katika neno hili, kwa sababu Bwana ni mwenye kulipiza kisasi katika maneno haya yote, kama tulivyowaambia ninyi mbele na kushuhudia sana. Maana Mungu hakutuita sisi kwa uchafu, lakini kwa utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mtu, lakini Mungu anayewapa ninyi roho yake mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen. Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Kamata nimero 76 nyimbo za na waza.